Mtazamaji wa PMTV, tupo maeneo ya Jangwani hapa. Nyumba zimevunjwa hapa, wakazi wenyewe wamevunja nyumba zao kutokana na athari ya mafuriko. Huu ni upande maarufu sana wa klabu ya Yanga, lakini bado kama kuna mita chache kuelekea katika klabu ya Yanga. Huu sasa ni upande wa kuelekea barabara ya Jangwani. Kama ukipita zamani ulikuwa ukiona maji hadi kwenye mabati ya nyumba hizi za wananchi, lakini sasa hivi ukipita sasa unaona zile nyumba zimeshaanza kuvunjwa, yani wakazi wameondoka. Utajiuliza sana ukipita hapa unaona nyumba hadi kwa maji hadi kwenye mabati, lakini sasa hivi nyumba zimeshavunjwa na wakazi hawa wameweza kuondoka.
Mimi kwa jina naitwa Imran Ali Mambi, ni mkazi wa hapa Bondeni Jangwani. Sisi hapa kama unavyoona hali halisi ya ile eneo, wakazi wengi wameondoka kwa sababu hapo ulipita mradi wa World Bank ambao walitutathminia nyumba zetu kwa ajili ya kutulipa fidia kupisha ile eneo kwa sababu ya matatizo ya mafuriko, ili tuweze kutafuta makazi yaliyokuwa salama. Walivyotutathmini walitupa hela, wakatupa muda ndani ya mwezi mmoja na wiki 3. Tulipotathminiwa kwa kupata hiyo fidia, walisema tuondoke.
Ngoja, ndani ya mwezi mmoja na wiki 3 kuanzia kipindi gani? Hii tupo Machi, ilikuwa kipindi gani hicho?
Mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo hili zoezi tangu mwezi wa kwanza lilikuwa tayari mtakuwa muondoke baada ya mwezi mmoja. Okay, tuendelee.
Mwezi mmoja na wiki 3 baada ya kutulipa walisema tushaondoka hapa, tupishe huo ujenzi huo ambao kwa mradi wanaotaka kuufanya. Lakini sasa kuna taratibu zilitokea mbalimbali. Alikuja Waziri Mchengerwa, tukakutana naye pale klabu ya Yanga, akawa ameleta maagizo kwamba mama ameongeza hela ya ardhi kiasi cha shilingi milioni 4, kwa sababu kila mtu aliyotathminiwa alipata pesa kwa thamani yake aliyotathminiwa kiasi alichopata. Lakini watu wengi wenye viwanja huko ambao nyumba zilipotea kabisa, nadhani mimi mpaka leo hii hawajapata chochote. Hata mimi hapa hiyo pesa yangu ya ardhi, ndio maana unaona mpaka leo hii niko hapa, kwa sababu nyumba yangu mimi ilikuwa haina madhara katika haya mafuriko, nashukuru kidogo iko juu. Kwa hiyo nilikuwa naishi na familia yangu na watoto wangu. Kwa hiyo nikawa niko hapa nasubiri ile shilingi milioni 4, lakini milioni 4 hizi tulilipwa pesa sisi kwa namba. Nashangaa namba zimekwenda, lakini namba nyingi ambayo namba mpaka mimi nimepitiliza wamepata, mimi sijapata. Ndio kitu ninachoshangaa.
Yaani umerukwa.
Nimerukwa. Nikifuatilia utaratibu ofisi, huyo msimamizi wetu wa mirathi akifuatilia ofisi ya serikali ya mtaa anaambiwa italipwa tu. Italipwa tu, siku zinaenda. Sasa kwani kuna shida gani mpaka mimi nirukwe?
Sasa wenzako walioondoka, majirani ambao wameondoka hapa, unafikiri wameondoka kwa kuridhika ama ndo ilibidi?
Majirani walioondoka hapa hawakuondoka kwa kuridhika, ilibidi, kwa sababu wao nyumba zao nyingi zilikuwa yale maji ya mia mia humo humo, hapa kaliki. Kwa hiyo umeondoka shingo upande hivyo hivyo, kwa hicho ulichopewa hicho hicho, kila mtu anachojijua mwenyewe. Kwa sababu kuna wengine wako kama watu wazima, kuna mtu nyumba yake ilikwenda kabisa, imebaki tofali mbili tatu, ni mtu mzima, kapata shilingi milioni 3. Milioni 3 anaenda kufanyia nini?
Nyumba yangu sisi tumevunja. Baada ya kuvunja mpaka umeniona nimekuja kukaa hapa, tulikuwa tunasubiri pesa zetu. Pesa tukalipwa, tumeridhika, lakini wengine tulikuwa hatujaridhika, tukupata ile pesa ambayo ilotukizi tununue mabanda. Ndio maana nimekaa hapa, nimepata banda lakini ndio liko kwenye matengenezo. Nilikuwa nikishatengeneza mimi niondoke, lakini bado kidogo pesa zinasuasua bado.
Walipokufanyia tathmini wamekulipa shilingi ngapi?
Tathmini wamenilipa 600,000, 6,900,000 sijui na ngapi. Alafu mama hapa kaja kutuongeza milioni 4 ndio nilizolipwa babangu.
Sawa. Kwa hiyo unaona tathmini haikuendana na wewe ulichowekeza katika nyumba yako na ndio mpaka sasa hivi umeshindwa kumalizia.
Au umeenda kujiongeza zaidi, umetafuta ramani ya mjengo wa thamani?
Hapana, mjengo wangu wa kishida ndio maana unaniona mpaka sasa hivi bado nasuasua hapa. Najenga hivyo hivyo kitabu tabu. Nimepata huko Mburahati.
Kwa hiyo hapo ulikuwa na vyumba vingapi na huko umeenda kujenga vyumba vingapi?
Huko vyumba vitatu.
Nyumba yako hapa?
Ilikuwa vitatu.
Lakini kuna utofauti wa thamani ya kipindi kile na sasa hivi, yani labda nani simenti, sijui mabati, sio madirisha ndo ambao sasa hivi unaona vimepanda bei, si ndio?
Vimepanda bei, mwanzo vilikuwa hamna bei. Simenti tulikuwa tunanunua bei nafuu, michanga bei nafuu, hata ujenzi kidogo ulikuwa nafuu. Lakini sasa hivi ujenzi uko juu. Nani udongo la 17,000 mmoja. Fundi pia anataka hela ya kutosha, chumba kimoja anakwambia nipe 120,000, hapo bado hajapaua. Naomba kama wanaweza kutuongezea basi tutashukuru, na sisi hata wakituongezea kama tutapata hata kesho tukipata mtu akitusaidia kujenga tunaondoka.
Si ushaondoka? Si ushaondoka lakini
Bado sijaondoka.
basi umevunja au sababu uko hapa?
Nimevunja.
Sasa kwa nini unasema hujaondoka?
Kama kuondoka nishaondoka. Kutokana nishavunja.